Kofia munione vizuri.
Toa, uko na kipara. Toa nione kipara.
Umeona niko na upara? Kama mbaya, kama noma, we must say enough is. Na wacha niseme kitu moja. Mimi sura yangu labda wengi hawajaiona, lakini nimeweza kuongea na officials wa hapa. Na kwanza nataka nimtambue MCA wa hapa na nimtambue mbunge wa hapa Babu Owino ambaye ni rafiki yangu, ambaye nimemsukuma. Na nataka niseme hapa nimesukuma Babu Owino. Tunaelewana? Kwa sababu nataka tuangazie mbele, sitaki tuangazie hapa peke yake. Kama kuna watu ambao watakomboa vijana ama watakomboa hii Kenya ni vijana kama sisi. Tunaelewana? Na nataka niwaambie kitu moja. Mkiniangalia hivi mimi si mtu wa kurudi nyuma. Tuko pamoja? Wacha kwanza niwapee historia kidogo. Mimi nimekuwa kwenye uniform, nimekuwa mwanajeshi katika hii nchi ya Kenya. Tunaelewana? Nimevaa uniform, nimepigania wewe ukiwa umelala kwa kitanda. Tuko pamoja? Kitu cha pili, nimekuwa katika ujasusi. Tuko pamoja? And I'm not fearing to tell anybody that way because lazima muniangalie na museme huyu mtu ako na uwezo ya kuendesha hii Kenya. Nataka niwaeleze tuko na uwezo na tuko na nguvu ya kuendesha hii country ya Kenya. Tuko pamoja? Wanajakaranda tuko pamoja? Wanajakaranda tuko pamoja? Nataka tuseme kitu moja kwa sababu nataka tuanzishe movement inaitwa Enough is Enough kwa sababu ya bill ambayo nimeona inagandamisha Wakenya hapa. Tuko pamoja? Nataka we say enough is enough is. Nataka niseme tena, sitapiga siasa ya ukabila, sitapiga siasa ya chama. Nataka nipige siasa ya kufanya sisi tukombolewe wote, kila mmoja tuweze kujikomboa katika hii bill ambayo imetufinyilia. Tuko pamoja? Saa hii nataka niseme hivi, hao vijana wote nataka niulize ni wangapi wako na kazi? Mliahidiwa kazi au mkuahidiwa kazi? Mliahidiwa kazi au mkuahidiwa kazi? Wacheni niwaambie kitu moja ambayo niambia president. Lazima sisi kwa sisi tuweze kushikana ndio tuweze kufanya maendeleo na tuweze kuwa na kazi kwa sisi. Na nataka hivi, kama wewe ni member wa Jacaranda, nataka tushikana kwa watu 15 to 10 to 15 people. Unanielewa president? Ndio tuweze kuwa kila mtu 10 to 15 people wakuwe na cheti. Kwa sababu tukija kufanya miradi, because I want us to start with our own. Hatutaki pesa ya mtu, pesa zetu ambazo ni kidogo tunataka tujimudu nazo, tuweze ku create environment, employment na sisi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na kitu yangine nataka nishukuru ambao vile mmenikaribisha hapa Jacaranda. Wacha niseme ukweli, si rahisi kufika Jacaranda. Tuko pamoja? Mimi naelewa Jacaranda manake mimi pia nilikuwa nakaanga hapa Soweto kidogo kidogo nini nini. Naelewa hii mambo ya Jacaranda. Tuko pamoja? Kwa hivyo nataka tuseme hivi. Hiwe wewe ni mkabila gani? Huwe wewe unatoka sehemu gani ya Kenya? Hiwe wewe ni wa chama gani? Hiyo kwanza eka kando. Ile kitu nataka tuzungumze saa hii, tunaweza jiokoa namna gani? That is the language that I want us to speak. Tuko pamoja? Na ninataka nyinyi, na mimi nimejiita president of the people. I will be the president of the people, by the people, for the people. Na hakuna mtu kama nyinyi mtasema nimetosha, nitaendelea mbele. Unless tuko pamoja. Ile kitu itafanya Patrick Osoi asikuwe kwenye debe ama asishinde uchaguzi wa 2027, labda Yesu akuje kabla. Tuko pamoja? Yesu akikuja kabla ya 2027, labda sitakuwa rais wa Kenya. Na nataka nimwambie baba kwa heshima na viongozi wote ambao wametuongoza katika nchi ya Kenya, tafadhali, tafadhali turuhusu sisi vijana, tuko na risasi ya kutosha, tuweze kupigana na hawa walaghai na wakora na wezi ambao wanatuibia sisi wa Kenya.
Ndio hiyo kama nani Ruto.
Tuko pamoja? Tunaibiwa kila siku, watu wanabeba pesa kila siku, ndio tuweze. Sasa tumekuja kwa mchango ya mtoto ya Nuru Okanga. Nuru Okanga, imagine kama tungekuwa na system nzuri katika serikali ya Kenya, hospitali. Hakuna mtu anapaswa kuchangiwa kwa sababu ya hospitali. If we have a good system, Ya serikali. Hakuna mtu anapaswa kuchangiwa kwa sababu ya kwenda mtoto wake kwenda shule. Lakini hawa jamaa wameingia kwa ofisi na unajua hawanipendi, hawataki kunisikiza. Nimewaambia sikiza, sitaki hata tukule meza moja, kwa sababu nyinyi ni walagai, mnalagai wa Kenya. Mkenya saa hizi analala njaa. Ni watu wangapi sasa hapo wanakula meal moja kwa siku? One meal per day. Tuko pamoja? Kwa hivyo nataka, kwa sababu ya muda, na umesikia nimesema kama ni baba Raila Odinga mimi nitamtafuta na nitamzungumzia kama baba yetu. Nitamweleza baba na kuomba tafadhali, sisi nguvu tuko nayo, uwezo tuko nao, tafadhali tunakuomba tu turuhusu tu kidogo tuweze kunyakua na tuweze kukomboa nchi ya Kenya. Tuko pamoja? Na nyinyi nitakuja hapa Jacaranda niwaulize ni nani mnataka akuwe naibu mkuu ama akuwe deputy president nikiwa president. Mliamua ni Jaom? William Jaom. So nataka uangalie sura yangu na nataka nikuhakikishie mimi sirudi nyuma, mimi sitatishiwa na mtu, na kama ni vitisho wakuje nazo. Tuko pamoja? Tudadili nazo vilivyo. Tuko pamoja? Kama mbaya, kama mbaya, we must say enough is enough is enough is enough is. If you are not saying enough is enough, hujafinyika ya kutosha. Mumefinyika kweli? Mumefinyika kweli? Munafinyika kweli? Na wacha niseme tena, wale watu ambao wanaenda bunge, ambao ni wabunge, ambao wananunuliwa na shilingi 20,000 peke yake kubadilisha nia ya Wakenya, I want to tell them their time is up and it's enough is enough. Lazima tuweze kusema enough is enough. Mbunge ataweza aje kununuliwa kuuza uwezo wa mwanadamu? Kuna kitu inaitwa sovereignty of the people. To date, we do not have sovereignty of the people in this country. Kwa sababu wabunge wanaenda bungeni, Babu Owino anasimama ako peke yake. Wabunge wengine wamewekwa kwa mfuko, hawawezi zungumza wakati wa Kenya wanafinyiliwa. Hiyo ni uongozi ambao tunataka hii Kenya kweli? Hiyo ni uongozi tunataka kwa hii Kenya kweli? Mtu hapa awe ni wa chama gani, ni wa kabila lako, ni ndugu yako, ni nani kwako, na ni mwizi, msikubali kuongozwa na wezi tena. Tuko pamoja? Na mimi nataka niseme kwa heshima, nitashikana na viongozi kama Babu Owino, nitashikana na viongozi ambao wameamua kupigania Wakenya to make sure that this country is squared. This country wezi hawapo. Hii country mambo ya ulaghai haipo. Siasa ya udanganyifu lazima tumalize Kenya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Lazima tumalize hiyo ulaghai. Kwa hivyo Nuru Okanga, kwa sababu tumekuja kwa ajili yako, hatujakuja siasa. Siasa bado hatujaanza. Nataka nikuombe kwa ruhusa nijue what is the bill ambayo iko hospitali pale. Bill ni ngapi? A lot of bill. Okay, sawa sawa. So kile nitafanya Nuru Okanga, nitaweza kuwasiliana na Nuru Okanga, na nataka kwanza niombe kitu moja. Kama wabunge, sawa sawa sawa, mumetoa pesa ngapi? Kwa sababu sasa hii serikali tunaenda kuungana, ni mimi, wewe na yule. Tumetoa pesa ngapi sasa? Ehe. Kama imefika 6000, nataka hiyo pesa iongezewe kidogo, kwa sababu nitatoa the double yenye mtatoa. Ni mimi na wewe tuungane tuweze kuform kitu moja. Tuko pamoja? Yes. Tafadhali kama ambao uko hapa uko na kitu kidogo kwa sababu ya ajili ya mtoto wa Nuru Okanga, na kuomba tafadhali, kama uko na kitu uweze kumsukumia hapa, na mimi Kwa saa hii ile pesa mtatoa nitatoa double, lakini mimi mwenyewe nitaenda kuona Nuru Okanga kwa sababu huyo mtoto lazima atoke hospitali. Tuko pamoja? Huyo mtoto lazima atoke hospitali. The reason is why ninafanya hivi, ninataka uelewe kitu moja. Serikali ambayo tunaenda kutengeneza ni wewe na yeye tuweze kuungana pamoja. Mtu kukuja kununua wengine, museme hatutaki pesa yako. Manake hiyo ndio inaleta umaskini katika taifa la Kenya. Watu wanakuja wanapeana pesa kidogo, wanakuja wanadanganyana. 28,000 pamoja. So at least kwa saa hii tumefika around 30,000. 30,000. Saa hii tumefika 30,000. So kwangu mimi kama binafsi natoa tena 30,000. Mkifikisha 50,000 nitatoa 50,000. Mkifikisha 1 million, 1 million. Tuko pamoja? Sikiza. Sikiza. Mkitaka mfikishe 1 million, fikisheni. Tuko pamoja? Na nimesema serikali ambayo tunaform ni wewe na mimi wote pamoja. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yes. So, wacha niseme asante. So kwa heri sana, tutakuja siasa baadaye. Na tutakuja na Babu Owino hapa. Nashukuru sana. Kwa hivyo kwa haya machache, kabla tujaanza siasa, manake hatujaja siasa. Siasa tunataka tupange. Na kama vile nani alisema, ni president ama ni I think wewe ndio ulisema. Omosha alisema, na nataka nirudie tena. Kutoka saa hii mpaka 2026 ni sisi kama wanabunge tujipange. Tuko na pesa ngapi tunaweza egeza tuweze kuanza kupata mapato sisi kwa sisi. Na mimi nitahusika. Na nimewaeleza nitawapea project. Na kitu kwa ya pili, kuna wale hawajajua kama nimeishi Marekani kidogo. Nimekuwa Marekani kama miaka 2-3. Kama nitapata nafasi, kama kuna mtoto anataka kwenda kusoma Marekani ama kusoma mahali popote, kama nina uwezo, nita make sure at least tumesaidiana. Tuko pamoja? Na nyinyi ndio mtaweza kuniweka kukuwa president wa this country. Tuko pamoja? Yes. Alafu kabla sijaendelea sana, manake unajua mko wengi sana. Si mungeniambia nikuje, tumejiandaa tukule, tukunywe, tukae mzuri. Sasa fanyeni hivi. Wacha tuwasimu hata sijakuja. Wacha tufunge macho tuseme sijakuja. So kwa hivyo nikitamatisha kwa niaba ya mambo ya Nuru Okanga tumemalizana. Na wewe president, kwa sababu hao watu ni wengi sana. Watakuja. So through
We, enda ututetee. Atupee do. Ah, hizi hiyo tuwezi kubali. Tutaongea na yeye.
Hii conversation imeisha.
We. Hakuna kitu kama hiyo. Aseme saa hii. Tutoke kitu yenye anaenda tunaambiwa ati haikupatikana.
so kwa hivyo muende kwa mitandao ya jamii ama social media, tufuate kama Patrick Osoi, Patrick Osoi. Tafadhali, we are the people to watch in this country. We are the people to change this country. Kwa hivyo nawaomba tafadhalini tufuatane kwenye mitandao ya kijamii, na nimesema narudi Jacaranda. Wakati nitaamua ama wakati nitasemekana ni mwelekeo ni gani, nitakuja hapa Jacaranda. Tuko pamoja? Kwa hivyo kwa leo tuweze kushughulikia mambo ya Nuru Okanga, na naomba tafadhali, the way mnaendelea kuchanga, Zikiendelea mnanipigia simu, si ati nimekuja nimefunga. Mnaambia mheshimiwa, tumefikisha kiwango fulani ndio tuweze kusaidia mtoto wa Nuru Okanga. Tuko pamoja? May God bless you and may God do you good. May we pray. Wacha tuombe. Unajua Ruto amekuwa akiomba sana, afahamu kama sisi pia tunaweza omba. Kwa hivyo wacha tuombe. Kwa mpira. Kuna mambo ambayo tuliongelesha na officials, mambo ya mpira na mambo ya talent. Kama uko pale uko na talent, kama uko pale wewe ni mchezaji wa mpira, kama uko pale wewe ni mchezaji fulani, tunataka, kwa sababu mimi nchi za nje nimekuwa nimeona watu wanafaidika na wanapata pesa sana kwa sababu ya vipaji ambao wako nazo. So we want to nurture those talents, the arts ambao mko nazo. Tuko pamoja? Kwa hivyo tafadhali, kwa heshima ya bunge, mtu ajiandikishe, useme wewe uko na uwezo gani, uko na kibali gani. Na kama ni biashara, kama uko na biashara ambayo ni idea uko nayo, unajua inaweza pea wanabunge pesa, kuja in front kwa bunge, waeleze niko na idea hii, idea tukipiga tutapata pesa. So hiyo ndio mambo nataka tukue tunazungumza hapa kwenye bunge. Tuko pamoja? Kwa sababu nataka nikija hapa mbunge unaambiwa mheshimiwa, tukiweka hii idea hii pesa tutaweza kupata pesa fulani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na msibaki nyuma. May God bless you. Oh, let's pray.
Media gimoro bwana.
Father, in Jesus' name, I want to bless this congregation. Na napaswa nasema Mungu ni asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye amesikia sauti yangu. Na tena Mungu nakuita kwa sababu ya mtoto wa Nuru Okanga. Tunajua unasikia maombi, tunajua unaponya, tunajua wewe ndiye Mungu mwenye uweza. Madaktari wana treat na wewe unaponya. Tunataka kuomba kwa Mungu ukaweze kuponya mtoto wa Nuru Okanga na uweze kuwa huru. Tunaomba kwa